Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mazingira asikuletee shida. Kwa wageni wetu kama wahudumu hawajawaambia kwa kutengeneza tengeneza wamama huko kuna kila kitu na wababa. Bwana asifiwe. Yaani unapita hivi unaenda pale maanake kuna vyoo huko kanisa. Bwana asifiwe. Mambo ya ili yakae vizuri na maji wahudumu wanarekebisha tunayo. Bwana asifiwe. Na kuandaa ili yani usije ukaganjiwa na usingizi. Chochote unachokihitaji, neno la Mungu limekuja kwa ajili yako upate unachokihitaji. Uko tayari kupokea? Uko tayari kupokea? Hebu funika macho sasa niombe kwa ajili ya neno ambalo Mungu amenipa nililete kwa ajili yetu siku ya leo. Baba Mungu uliyeumba mbingu na nchi, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wangu, ninakushukuru mchana wa leo kwa sababu wewe ndiye uliyelituma neno hili kwa ajili ya kututoa wanadamu katika maangamizo yetu. Ee Mungu, kila mmoja ana shida yake na yuko mbele za madhabahu yako, ametulia, anataka kusikia kutoka kwako, umtoe katika shida aliyo nayo kwa neno lako Mungu, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Bwana, ulipokuwa duniani ukasema hiki ndiko chakula kilichoshuka kutoka mbinguni kwa ajili ya kupa uzima ulimwengu. Wako hapa Baba, watu mbalimbali wanakihitaji chakula ambacho kimetoka mbinguni, nalo ni neno lako. Wanahitaji kusikia kutoka kwako Mungu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, na kuita Mungu mwenye nguvu, tawala akili na ufahamu, tawala Baba na mawazo, neno lako likapite kwenye ufahamu, kwenye mishipa, kwenye moyo, kwenye damu, kwenye mifupa, kila maeneo na maji na viungo vyote, katika jina la Yesu Kristo likaponya na kubadilisha na kutufungua na kutupa ufahamu wa kukujua wewe ndiwe Mungu peke yako, wala hakuna Mungu. Miungu yote ya watu si kitu, ila Bwana ndiye aliyezifanya mbingu. Tutembelee mchana wa leo, kila mmoja Bwana kwa mahitaji yake na kwa kadiri anavyokutaka, katika jina la Yesu tukapokee. Ninafunga milango yote ya mawazo na kila elimu ijihuzunishayo kinyume na elimu yako Kristo ikanyamaze kimya katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu tutembelee, sema na kila mmoja. Roho Mtakatifu, tunaomba tamalaki hapa Bwana, na kwa miguu yako tunatosha vikanyamaze kimya, kwa kuagiza kuanga, nyamaza kimya katika jina la Yesu Kristo, kama ulivyosema kwenye kitabu cha Luka 10:19, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za ule muovu, katika jina la Yesu nakanyaga nyoka na nge na nguvu zote za ule muovu. Yesu tamalaki na tutembelee mchana leo. Nimeomba na kukushukuru kupitia jina la Yesu uliye Bwana na Mwokozi wetu. Sema amen. Sema amen. Hebu sema kwa sauti kama vile umekuja kwenye ibada. Sema amen. Kidogo hata kwa mtandao wamesikia kwamba mchungaji Yohana pale ana watu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Viongozi, tukimaliza ibada tutakuwa na kikao chetu na baadhi ya watu ambao nitawaambia. Bwana asifiwe. Haleluya. Leo mchana wa leo twende tukaliangalie neno lenye kichwa kinachosema dhahabu iliyosafishwa kwa moto. Dhahabu iliyosafishwa kwa moto. Bwana asifiwe. Dhahabu ni madini ambayo yanahusika sana. Ni madini ambayo yanahusika sana. Yaani watu wanayanunua kwa upesi na wanayatafuta sana. Hapa Tanzania yako mahali mengi, mahali pengi pengi, hata hapa Iringa huwa wanayatafuta na maeneo na maeneo yapo na wanachimba. Bwana asifiwe. Lakini dhahabu hii ya leo nayoongelea ni dhahabu ya kimbingu. Bwana asifiwe. Sio dhahabu ya kidunia. Hebu twende tuanze kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Ufunuo wa Yohana 3 na mstari wa 18. Tuiangalie hii dhahabu ya kimbingu. Ufunuo wa Yohana 3:18. Biblia inasema hivi: nakupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto, upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane, na dawa ya macho ya kujipaka macho yako upate kuona. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Bwana Yesu alikuwa anaongea na mtu mmoja wa kanisa la Laodikia. Bwana Yesu alikuwa anaongea na huyu mtu. Leo Yesu anaongea na mimi na wewe tulioko hapa. Kanisa, Bwana asifiwe. Anamwambia cha kwanza, nakupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto. Ni shauri. Kwa nini? Alimuona yule mtu ni mhitaji, na uhitaji wake Bwana Yesu alipouona ni wa dhahabu. Anahitaji dhahabu iliyosafishwa kwa moto ili apate kuwa tajiri. Maana alimuona maskini. Kanisa, Bwana asifiwe. Na kuna mambo mengine ambayo alimwambia tumeyasoma hapo, lakini hili la dhahabu ndio linakuwa kama msingi wa ibada yetu, kwamba uhitaji huu aliyouona Yesu leo anauongelea ndani ya mioyo yetu na ndani ya maisha tulionayo. Ukiwa hapa unanisikiliza na popote unaponisikiliza, dhahabu hii anayoiongelea Yesu ni ya thamani sana, ni ya kumbadilisha mtu, ni ya kumfanya mtu kuwa mwingine kwa namna atakavyokuwa na kiu, kwa namna atakavyokuwa na njaa na hamu ya kuitaka hiyo dhahabu. Mungu ana uwezo wa kumbadilisha. Bwana Yesu asifiwe. Shauri hili maana yake analiweka kwa kila aliye na utayari, kila anayetaka, kwa namna yako ulivyo, kwa kila unalolitaka, Yesu anakupa shauri ununue kwake. Bwana Yesu asifiwe. Ununue kwake dhahabu iliyosafishwa katika moto, ununue kwake. Anakupa shauri. Hilo shauri manake anakupa mwongozo. Ukikubali mambo yanakuwa sawa. Bwana asifiwe. Maneno haya aliwahi kuyasema kwenye kitabu cha Isaya 55 mstari wa kwanza. Maneno haya ya hamasisho juu ya hicho unachokihitaji.
55 mstari wa kwanza, Isaya alitumia maneno yanayosema hivi: haya, kila aonaye kiu njooni majini, naye asiye na fedha njooni nunueni mle, naam njooni nunueni divai na maziwa bila fedha, bila thamani. Ni maneno ya tofauti sana alikuwa anaongea Bwana kwa mtumishi wake Isaya aliyepewa kuyasema maneno haya. Lakini haya maneno yalikuwa ni hamasisho, ni yanahamasisha kumfuata Bwana kwenye lile shauri. Ndio maana nasema njooni, haya njoo, kila aonaye kiu njooni, kila mwenye kuhitaji. Sijui umepita wapi, si una kwazo gani, si una jambo gani zito, anasema njooni, anakuita, anakualika. Maana yake kuna kitu amekuwekea cha thamani ukikubali. Bwana Yesu asifiwe. Ukikubali kuna jambo amekuwekea ambalo hilo jambo lazima likishakaa vizuri, wewe ni mtu mwingine, sawa sawa na yule anayemwambia njoo ununue upate kuwa tajiri. Bwana asifiwe. Sasa hapa anaongea mambo mengi, afya, amani, vitu vyote kwa namna yake. Neno tajiri manake viwepo. Kanisa, Bwana asifiwe. Viwepo, lakini ile njoo manake uende ukiwa na hitaji lako, ukiwa na jambo lako, yeye apate kufanya. Bwana asifiwe. Apate kutenda kupitia lile hitaji ulilo nalo, anakupa mwaliko. Sasa huu mwaliko hauwezi kuwa mwaliko bila kitu kitakachokusogeza. Neno linaongea, lakini wewe utasogezwa na nini? Bwana asifiwe. Neno tayari limeshajieleza, limeanza kuongea. Ushauri wake wa Yesu tayari umeanza kuusikia. Sasa linaposema njoo, unaendaje? Akili lazima zitafute zikipate kitu cha kwenda kwa Bwana, lazima kiwepo. Kanisa, Bwana asifiwe. Na hicho ni cha muhimu sana na ni cha maana kweli kweli. Hicho kitu ni cha muhimu mno. Kitu hicho, hebu tuanze kukiona kwenye kitabu cha Luka Mtakatifu 7:24 hadi 27. Hicho kitu ambacho unatakiwa uende nacho, Luka Mtakatifu 7:24 hadi 27. Anasema hivi: basi wajumbe wa Yohana walipokwisha ondoka, alianza kuwaambia makutano habari za Yohana, mlitoka kwenda nyikani kutazama nini? Unyasi ukitikiswa na upepo. Lakini mlitoka kwenda kuona nini? Mtu aliyevikwa mavazi mororo? Jueni watu wenye mavazi ya utukufu wanaokula raha wamo katika majumba ya kifalme. Mstari wa 26. Lakini mlitoka kwenda kuona nini? Nabii? Naam, nawaambia aliye zaidi ya nabii. Huyo ndiye aliyeandikiwa haya, tazama Namtuma mjumbe wangu mbele ya uso wako, atakayetengeneza njia yako mbele yako. Bwana Yesu asifiwe. Yohana alikuja kwa ajili ya kutengeneza njia ya Bwana. Yohana anatamkwa alikuja kutengeneza njia ya Bwana ili Bwana apate kupita. Neno hili lina maana leo. Lazima pawepo na kitu kitakachotengeneza njia ya Bwana kati yako wewe na Bwana. Kanisa, haleluya! Lazima kiwepo. Kama nilivyokuwa naongea kwa habari ya matoleo, sadaka inatengeneza njia kati yako wewe na Bwana unapojua sadaka hii naitoa kwa maana gani. Si unanielewa? Sasa vivyo hivyo Yohana alitengeneza njia ya Bwana kuja kutuokoa wanadamu na dhambi zetu. Aliyetengeneza njia ni Yohana, na ndio maana Yohana anaonekana kama ni nabii, ni mkubwa wao, yaani kina Isaya, si kina Ezekieli, si kina Yeremia wanaonekana wadogo, lakini Yohana anaonekana ni mkubwa wao. Kwa nini? Amekuja kulifunga agano la kale na kulifungua agano jipya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo alifanya hivyo kuitengeneza njia ya Bwana, Bwana apate kupita mahali palipotengenezwa. Ndivyo lilivyo hata neno la mchana wa leo, lazima kipatikane kitu, lazima lipatikane neno lenye kukusaidia kulishika, likuunganishe na Bwana katika haja uliyokuja nayo leo. Kanisa, Bwana asifiwe. Sasa kinachofanya hilo jambo tunaenda kukitafuta kinachounganisha, kinacholiunganisha hilo jambo. Bwana asifiwe. Tusome kitabu cha Luka hiyo hiyo, Luka 8:43. Tunaenda kuona sasa kinachotuunganisha sasa. 8:43 mpaka 48. Biblia inasema hivi: na mwanamke mmoja ambaye ametokwa na damu muda wa miaka 12 aliyekuwa amegharamiwa mali zake zote kwa kuwapa waganga, asipate kuponywa na mtu yoyote. Alikwenda nyuma yake akaugusa upindo wa vazi lake, na mara hiyo kutoka damu kwake kulikoma. Yesu akasema, ni nani aliyenigusa? Basi watu wote walipokana, Petro alimwambia, Bwana mkubwa, makutano hawa wanakuzunguka na kukusonga. Yesu akasema, mtu aliyenigusa, maana naona ya kuwa nguvu zimenitoka. Yule mwanamke alipoona kuwa ya kwamba hawezi kusitirika, akaja akitetemeka, akaanguka mbele yake, akamweleza mbele ya watu wote sababu ya kumgusa na jinsi alivyoponywa mara. Mstari wa 48, akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako kwa amani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kile ambacho tulikuwa tunakitafuta kitakachotuunganisha na Mungu kwa habari ya yale tunayoyahitaji leo ni hiki hapa ambacho Yesu alikiona ndani ya yule mwanamke aliyotokwa na damu miaka 12. Sikiliza mstari huu Yesu alichokiona ambacho unatakiwa uwe nacho kuanzia sasa hivi. 48. Akamwambia, binti, imani yako imekuponya. Imani yako ni kiunganishi cha hitaji ulilo nalo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sikiliza nikwambie, kuna mambo yanahitaji nguvu za Mungu, kuna mambo yanahitaji muujiza, kuna mambo yanahitaji Mungu afanye kama naumba, lakini kuna mambo yanahitaji imani yako. Kanisa, Bwana asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu imani yako ni kiunganishi kitakachofanya yale ambayo unahitaji kwa wakati huo yaweze kutendeka. Imani ni kitu cha muhimu sana na ni mkono wa kupokelea jambo lolote unalohitaji, na haswa neno la Mungu likiwa linaongelea swala la imani, huo ndio mkono unaotakiwa kupokelea siku hiyo. Kanisa, Bwana asifiwe. Ndivyo Mungu alivyo. Anapoliongelea neno la imani, anaongelea ujumbe wa siku. Maanake anapoongelea ujumbe wa siku, anawaongelea wale waliofika, na wale waliofika wakikubali, maanake kile wanachokihitaji, haijalishi kina ukubwa gani na ugumu gani, lakini imani ikiwepo, wanapokea bila shaka. Kanisa, unanielewa? Mama huyu ambaye alikuwa na huo ugonjwa ambao wa kutoka damu miaka 12, Biblia imeweka wazi, alihangaika, akauza vitu vyake, akagharamia, lakini hakuponywa ugonjwa wake. Sikiliza nikwambie, yule mama alijiambia moyoni mwake, nimegharamia huko, nimetoa, lakini sikupata. Ndio lile neno la Isaya 55:1. Lakini akajiambia, ngoja niende sasa kwa Yesu kama nilivyomsikia. Na alienda kwa moyo wa kutarajia kupona, hakwenda kwa moyo wa kujaribu. Usimjaribu Bwana, hajaribiwi. Kanisa, Bwana asifiwe. Nenda kwa moyo wa kutarajia kupokea hicho unachokihitaji na Bwana atafanya. Mama huyu alipojiambia, ni kweli nimeenda kule, ni kweli nimeenda kule, lakini sijapona ugonjwa wangu, nimetibiwa kwa sijapona, naenda kwa Yesu kwa sababu nimemsikia na nitapona. Bwana asifiwe. Nikiwa pale Masese, nilipokea Dar es Salaam, kulikuwa kuna mtu alikuwa ameparalyze. Yule mtu alipokuwa ameparalyze, wakawa wanaenda watu kumfariji na wengine kumwombea.
Aliyeparalaiza amelala, ameparalaiza upande mmoja, kalala pale. Dada zangu wakamwambia, si tuna mdogo wetu ameokoka, sijui waliijuaje imani yangu na wao hawajaokoka kipindi hicho. Wakasema tuna mdogo wetu ameokoka, ukimwambia huyo akija kukuombea utainuka. Sijui walijuaje hivyo. Bwana asifiwe. Akapewa namba yangu, akanipigia simu. Na mimi nilikuwa na mambo yangu, nikamwambia nitakuja nakufundisha swala la imani. Siku ya kwanza sikwenda, akanipigia. Siku ya pili sikwenda, ananipigia. Siku ya tatu nikamwambia mke wangu, bwana, kuna mtu yuko sehemu fulani, hapakuwa mbali, sipakupanda daladala, ni ng'ambo tu ya barabara, twende tukamwombee. Tukafika pale, nikamkuta amelala kitandani, anahudumiwa kila kitu na mdogo wake. Nilipofika pale, nikasikia Bwana ananiambia, huyu mtu hana imani. Nikasema wewe, huyu mtu unayemwona amelala hana imani. Akaniambia sasa mwambie hivi, ikiwa atakubali maneno utakayemfundisha na ataamini wewe ni mtumishi wangu, anainuka leo. Na kulikuwa kama kuna undugu fulani, akamwambia na akikuangalia wewe, akikuona kama ndugu yake, hainuki. Nikamwambia sasa, kumbe walikuwa wameshapita, si wachungaji, si nani wengi pale wamepita. Sasa hana imani, yaani yeye anauona ugonjwa wake ni mkubwa kuliko Yesu. Mtu yoyote, hata kama uko hapa una shida yoyote, hata kama ni ya hela, hata kama ni milioni 800, ukiona milioni 800 kubwa, Yesu mdogo, hakuna kitu utapewa, hata 100 upewe. Nikamhubiri, nikamfundisha yule, nikamjenga kwa neno la Bwana kama hivi ninavyoongea na wewe. Yule mtu akapiga hesabu akasema, na alikuwa mfanya biashara. Hivi nimeacha kule Ilala biashara zangu haziendi. Tatizo langu kumbe ni imani tu. Kama huyu mama, unaona huyu mama? Akasema niko tayari. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tukaweka mikono kwake. Kaomba, kakemea zile kazi za uharibifu zilikuwa zimemfunga, akaponywa, akainuka pale pale mzima mpaka leo. Lakini alisikia maneno ya imani. Leo nasema na wewe, huyu mama alienda kwa Yesu kwa imani, na ndicho chombo kilichomuunganisha na uzima. Sikiliza nikwambie, Yesu anaweza kawa hayupo hata Isakalilo. Si unanielewa nachoongea? Yesu anaweza kawa hayupo hata hapa kanisani. Si unanielewa? Lakini ukasema popote, kama ile tezi inavyosema, unapowazuru wengine usinipite. Kanisa, si unanielewa? Huko anakoenda, sijui kwa Marekani, kama huyu mama Yesu alikuwa anafanya kazi zake, lakini huyu mama akasema, mimi siangalii Yesu, unahubiri au hahubiri, umekaa umesimama, nataka damu ikauke.
Amina.
Kanisa, si unanielewa? Na lilitendeka, ndivyo ilivyo hata leo. Nataka nikwambie, haijalishi tatizo lako ni sugu, lakini ukisema nimelisikia neno la imani. Yule mwanamke alienda kushika pindo la vazi la Yesu na damu zake zikakauka pale pale.
Yaani usikubali mawazo mengine. Yaani usiinue tatizo lako ukasema tatizo langu mimi, oh, la muda mrefu la nini na nini. Weka chini, muinue mmoja tu. Kanisa, unanielewa? Kanisa, unanielewa?
Amen.
Kwa huyu mwanamke, unajua alimwambiaje huyu mwanamke? Huyu mwanamke alimwambia, akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako kwa amani. Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi sijui umekuja una shida gani, sielewi moyo wako una kitu gani, lakini mimi ninachokielewa hapa, ukiliamini hili neno, nataka nikwambie unakwenda kupokea hicho unachokihitaji leo. Hebu tumwangalie mtu mwingine. Tumwangalie mtu mwingine. Waraka wa kwanza wa Petro 1 mstari wa 7. Tumwangalie huyu mtu. Waraka wa kwanza wa Petro 1 mstari wa 7. Unasema hivi. Unasema hivi. Ili kwamba kujaribiwa kwa imani yenu ambayo ina thamani kuu kuliko dhahabu ipoteayo, ijapokuwa hiyo hujaribiwa kwa moto, kuonekana kuwe kwenye sifa na utukufu na heshima katika kufunuliwa kwake Yesu Kristo. Sikiliza nikwambie. Sasa ile dhahabu aliyokuwa anaiongelea Yesu ni imani yako. Kanisa, Bwana asifiwe. Kinachofanya imani yako iwe kama dhahabu inayopita katika moto ni neno linapohubiriwa. Neno ndio moto unayoijaribu imani yako, unayoipima dhahabu yako. Bwana asifiwe. Neno ndio moto unaopenyeza kwenye moyo wenye imani, na ile imani inaonekana ipo hata kama moto ule unawaka kiasi gani, ile imani inakuwepo tu, inasema haijalishi ninapita mahali gani, haijalishi kuna kitu gani kimenishikilia, lakini yuko Mungu, yuko mwenye uweza ambaye akisema inakuwa. Haijalishi mawazo yako shetani ameyashika, lakini ukasema kwa sababu nina imani na ninasikia neno la imani, haijalishi mababu wanasema nini, lakini sikia nakwambia, imani yako leo ukasema itapita kwenye moto na itaonekana, na Mungu atatenda, kwa sababu ndivyo alivyo, hajawahi kushindwa na jambo lolote. Anataka imani yako ipite kwenye neno, neno lione imani yako bado inaelea. Kanisa, Bwana asifiwe. Angalia yule mama, haikuwa rahisi kwenda mahali walipokaa wanaume katika kipindi cha maisha ya wana wa Israeli wakati Yesu yupo. Wanawake walikuwa wanakaa peke yao, hawaruhusiwi kumsogelea hata mwanaume. Lakini angalia huyu mwanamke, imani ilisema haijalishi kuna mazuio mangapi, haijalishi kuna vitu gani vinanizuia, hivyo vyote vinavyonizuia naviweka pembeni, ninachukua hivi, nimegharamia vitu vyote, sijapata kitu, nataka nikapate kitu kwa Yesu Kristo. Alienda na alifika na alipokea. Kanisa, Bwana asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Sikiliza nikwambie, mwana wa Mungu, moja ya kitu ambacho wanadamu hawakielewagi ni swala la imani. Sikiliza nikwambie, imani haina jumuiya. Unaweza kawa umekuja hapa una mateso hii nyumba ndogo, lakini ukiwa na imani, nataka nakwambie kinakuwa ni kinyasi kipo kwenye mguu. Kanisa, Bwana asifiwe.
Kanisa, haleluya. Unaweza uko hapa unasema, mchungaji, nataka kampuni, wenye kampuni anataka awe miongoni mwa kanisa hili la neno la unabii. Sikiliza nikwambie, ukiamini haya aliyotendewa mwanamke, na wewe utapokea. Kanisa, Bwana asifiwe. Kanisa, haleluya. Sikiliza nikwambie, moja ya kitu ambacho kwenye Biblia hii na wafundishaga waliookoka, sijajua kama wananielewa. Moja ya kitu ambacho hata kama una mume hakina ushirika, kinaitwa imani. Imani peke yake ndio yenye ubinafsi. Haleluya, haleluya. Sikiliza nikwambie, neno la Mungu halihubiriwi kwa hekima inayofundishwa chuo cha Biblia, haihubiriwi kwa elimu inayofundishwa na maprofesa. Oh, wala siongelee theolojia hapa, ninaliongelea neno la Mungu linalosema imani peke yake ina ubinafsi. Sikiza nikwambie, hii lugha anayoiongelea Yesu ni lugha ya mbinguni. Kanisa, unanielewa? Mbinguni kwa Baba hawaendi watu. Kanisa, Bwana asifiwe. Mbinguni kwa Baba hawaendi watu. Mbinguni kwa Baba anaenda mtu. Kila mtu apitaye hana majuto. Kila Mbona isemi watu?
Kila mtu.
Nasema mbona isemi watu? Kwa nini nasema mtu? Inaongelea ubinafsi. Sikiliza nikwambie, kwa nini Yesu aseme binti? Kwa nini amsemea yule aliyepokea kile kitu? Sikiliza nikwambie, ngoja nikuweke mahali uwe na akili. Imani haina kiunganishi chochote. Imani ina kiunganishi cha moyo wa mtu. Kama Mungu aangalie moyo hata kama imani. Nikuonyeshe jambo ili uelewe kwamba tunapoenda ili usiache, usibaki hapo unaelewa. Waebrania 11:6. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Uliona hilo neno? Imani peke yake ndio ina ubinafsi, haina baba wala mama. Haleluya! Kanisa, unanielewa? Haijalishi umekuja na nini, lakini kama wewe ni mtu, haijalishi una kitu gani, ukiamini, ndio wanasema ni lazima aamini, sio ni lazima waamini. Tunaelewana wana wa Mungu? Hii ndio elimu ya mbinguni imeshuka duniani kwa ajili ya aliye na utayari. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba kwenye swala la kumwendea Mungu ni lazima mtu aamini, ni lazima. Yaani swala la kumwendea Mungu, kitu kinachoitwa imani, si cha kutembeza, si cha kukutafuta, si cha kukusukuma sukuma. Kanisa, unanielewa? Kinahitaji sikio lako. Haleluya, haleluya. Na ndio maana naongea sasa, hiyo imani yako Yesu leo anaiongelea kuwa dhahabu safi. Anasema nakupa shauri, njoo kwangu, njoo ununue kwangu, nakupa shauri. Kanisa, Bwana asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Mimi sielewi anachokuwazia Bwana, lakini Unachokielewa, mawazo yake kwako ni ya amani. Mawazo ya Bwana kwako ni ya mafanikio, ni ya kutoka kwenye kifungo, ni ya kutoka kwenye magereza, kwenye mnyororo, ni ya kutoka kwenye madhabahu za ukoo, ni ya kutoka katika shimo la yule nyoka na uharibifu, kwa sababu anakuwazia mema. Kanisa, Bwana asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Sikiliza nikwambie, kama utatanua ufahamu wako kwenye hili neno, mabadiliko yako tayari. Ni wewe, yaani ni wewe, kama utakubali imani yako kuichochea wakati mimi naendelea kuhubiri, ukasema mchungaji, leo sio kesho, leo, na Mungu anafanya hivyo hivyo. Kanisa, Bwana asifiwe. Sikiliza nikwambie, palikuwa na vijana watatu wakati ule utawala wa Ahasuero wa Nebukadneza. Wale vijana kuna kitu walisikia ambacho hakifanani na imani yao. Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Alikuwa ni Shadraka, Meshaki na Abednego, watatu tu. Wale vijana likaja wazo kwa huyu mmoja, hivi nimwache Mungu wangu wa Ibrahimu, wa Isaka, wa Yakobo, haijalishi niko kwa mgeni, niko kwa nani, nimwache niende nikaangukie kwenye sanamu wakati yeye mwenyewe yu hai? Yule kijana pekee akasema, mimi sitakubali kuiangukia sanamu, niko tayari kufa, ila sitamwacha Mungu wangu. Kanisa, Bwana asifiwe. Akaongezeka na wapili na akasema, hilo ulilosema ndugu yangu liko sahihi, na mimi naunga hilo uliloliongea, na kwa hivyo hivyo. Kanisa, Bwana asifiwe. Akaongezeka na watatu, wakawa na imani moja. Kanisa, Bwana asifiwe. Yaani kwamba akiongea mmoja, wameongea wote watatu. Kanisa, Bwana asifiwe. Na nataka nikwambie, Mungu aliwasikiliza wale vijana, akasema hawa ndio mimi nawataka. Wakaenda wakachukuliwa, wakaenda mpaka pale kwa mfalme kwenye kiti cha hukumu, wakamwambia mfalme, hatuna haja ya kuongea ongea, lakini hatukubali kuiabudu sanamu. Mfalme akakasirika, akatengeneza na mambo yake na si litanuru kuongeza moto ukali uwe kuwatishia. Wakasema sisi sio vitisho. Mungu tunayemtumikia atatuokoa huko tunakoenda. Kanisa, unanielewa? Naongelea imani. Walikaza bila kuyumbayumba mpaka walipotumbukizwa kwenye tanuru na yule waliokuwa wanamtumainia. Nataka nikwambie, walimkuta anawasubiri kwenye moto umegeuka kuwa rangi. Moto ukabadilishwa, yale makali yakabadilishwa ikawa rangi ya taa. Kama unaona hapa nyeupe ni sawa, tumeweka rangi nyekundu, zinamulika mulika. Wakaanza kufika mwamba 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 mwamba, Yesu ndiye mwamba. Na wewe kanisa, Bwana asifiwe. Wakawa wanalukaluka pale, wanacheza cheza. Nebukadneza akayaona mambo ya maajabu, akasema jamani, nyie wanajeshi, hatukutupa watu watatu msibali. Namuona mtu wa nne, namuona mtu wa nne tena, yule mtu wa nne anawakawaka kama mwana wa miungu. Akaanza kuwaita Shadraka, Meshaki, Abednego, akasema hey, watumishi wa Mungu aliye hai, tokeni. Walikuwa watumishi wa Mungu aliye hai. Kanisa, Bwana asifiwe.
Kanisa, Bwana asifiwe. Sikiliza nikwambie, imani ni kitu kikubwa. Unaona mtumishi wa Mungu Petro jinsi anavyoongea kwa habari ya imani, anaongelea nini? Hiyo moja mstari wa hiyo wa 7 anaongelea Petro kitu gani kwa habari ya imani? Usioielewa wewe imani yako ina mambo gani? Anasema hivi, ili kwamba kujaribiwa kwa imani yenu ambayo ina thamani kuu kuliko dhahabu ipote. Umeona imani yako ilivyo na thamani? Kanisa, unanielewa?
Amen.
Manake imani yako kama hawa watatu waliibadilisha imani ya Nebukadneza na lile sanamu lake, wakabadilisha alipowatoa walipotoka kule, akasema huyu Mungu wa watatu ndio atakayeabudiwa. Kanisa, si unanielewa navyoongea?
Amen.
Maana yake nini? Mungu anaongelea hata kwa imani yako juu ya taifa lako la Tanzania, kwamba ukiwa na imani kama neno la Mungu linavyoongea, ukiwa na imani hiyo ya kuthubutu, utaweza kuwageuza Watanzania wenzako, utageuza hata Wairinga, utawageuza Wahehe, Wabena, Wazungwa, Wachaga, Wapare, Wamasai, utawageuza Wasukuma, utawageuza Wamang'ate, utawageuza Wazaramo, utawageuza Wahaya, utawageuza Wachina, Wahindi, utawageuza Waarabu. Watatoka kwenye miungu yao, wataiacha sanamu zao, wataziacha, wataliabudu jina linalopita majina, kwa sababu wamemuona Mungu wako ana uwezo. Kanisa, Bwana asifiwe. Kanisa, haleluya. Hebu tumwangalie mtu mmoja alifanya kitu cha tofauti sana. Mtu mmoja katika Biblia kwenye kitabu cha Mathayo, Mathayo 8:5, Mathayo 5, Mathayo 8 mstari wa 5 na kuendelea. Tumuone mtu kuna kitu alikifanya cha tofauti sana. 8:5 anasema hivi: hata alipoingia Kapernaumu, akida mmoja alimwijia akamsihi akisema, Bwana, mtumishi wangu amelala nyumbani, mgonjwa wa kupooza, anaumwa sana. Yesu akamwambia, nitakuja nimponye. Yule akida akamjibu akasema, Bwana, mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu, lakini sema neno tu na mtumishi wangu atapona. Kwa maana mimi nami ni mtu niliyewekwa chini ya mamlaka, mwenye askari chini yangu, nikimwambia huyu nenda, huenda, na huyu njoo, huja, na mtumwa wangu fanya hivi, hufanya. Yesu aliposikia hayo alistaajabu, akawaambia watu waliomfuata, amini nawaambie, sijaona imani kubwa namna hii kwa yeyote katika Israeli. Nami nawaambieni ya kwamba wengi watakuja kutoka mashariki na magharibi, nao wataketi pamoja na Ibrahimu na Isaka na Yakobo katika ufalme wa Mungu. Bali wana wa ufalme watatupwa katika giza la nje, ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno.
Naye Yesu akamwambia yule akida, nenda zako na iwe kwako kama ulivyoamini. Mtumishi wake akapona saa ile ile. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Umeona matendo ya imani. Matendo ya imani, sikiliza nikwambie. Haijalishi Mungu alikuwa na safari ya kwenda wapi. Haijalishi Mungu alikuwa na ratiba kufanya kitu gani, lakini imani yako ina uwezo wa kumzuia afanye kile unachotaka wewe, kwa sababu umeamini. Kanisa, unanielewa? Ndivyo ilivyo. Huyu baba mtumishi wake alikuwa nyumbani. Yeye alipoenda kwa Yesu, alienda kwa formula ya imani ya Yesu. Uwezo alio nao ni mkubwa kuliko mamlaka alionayo yeye. Baba huyu alienda kwa Yesu akiwa na imani. Yesu ana mamlaka katika neno la kutamka. Sema neno, mtumishi wangu atapona. Kanisa, Bwana asifiwe. Yesu akashangaa, akasema sijaona hichi kitu katika Israeli yote. Yesu anaambiwa tamka hapa, kule tayari. Na kweli Yesu akatamka kuona huyu mtu ni wa namna gani. Sikiza nikwambie, imani ni kitu cha ajabu sana. Yaani imani maunganisho yake ni ya ajabu. Ukikubali ndani ya moyo wako ya kwamba Mungu anaongea na mimi, nimetembea, nimekaa, sina imani, naomba imani, kinakuja. Kanisa, Bwana asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Sikiliza nikwambie, Mungu hana shida na kilio chako. Mungu hahitaji machozi yako. Yaani Mungu hahitaji sio na kitu gani. Mungu, sikiliza nikwambie, ujumbe wa leo, Mungu anahitaji imani yako. Basi mwana wa Mungu uko hapa, sikiliza nikwambie, na si muda mrefu namaliza ibada. Mungu leo anaongelea imani yako, ndio mkono wa kupokelea, sio machozi na kilio. Kanisa, unanielewa? Anataka imani yako. Kama unavyoona hawa anaowaongelea hapa kwenye maandiko, kwenye neno lake, anawaongelea ili imani yako iinuke. Kijana, mtoto, mama, baba, Mungu anaongea na wewe kwa neno la imani, kwamba imani yako ikiwa tayari imekaa vizuri kwa mkao wa kutaka Mungu afanye, nataka nikwambie anafanya kama alivyofanya kwa hawa, anafanya kwa sababu neno lake ndivyo lilivyo. Amesema hivi kwenye kitabu cha Isaya, halitanirudia bure, neno langu lililotoka katika kinywa changu litatimiza makusudi niliyolituma, nalo litafanikiwa. Kwa mshangao Yesu anamshangaa huyu baba anayetaka neno. Wewe uko hapa, wewe ni zaidi ya yule baba. Kanisa, Bwana asifiwe. Kwa sababu wewe halitamki huko nyumbani, linatamka wewe uko hapa. Bwana asifiwe. Liko karibu na wewe Lakini pointi yangu kubwa, anasema anakupa shauri ya kununua dhahabu. Sasa gharama ya kununulia ni imani. Gharama ya kumpa Yesu akupe kingine ni imani. Gharama ya kampuni ni imani. Gharama ya uponyaji ni imani. Gharama ya chochote ni imani.
Nao wasema katika maandiko waligharimia kwa imani. Na wewe ukikubali leo, kama Biblia inavyosema hapa, tunamwona huyu mtu ambaye tunamsoma hapa, imani inamsema inamuongelea kwamba na Yesu akamwambia yule akida, nenda zako na iwe kwako kama ulivyoamini. Manake hicho alichomjibu Yesu ndiyo kupokea kwake. Hicho alichomjibu Yesu ndiyo dhahabu yake iliyopita katika moto. Kanisa, unanielewa? Naomba tusimame. Sasa huu ndio wakati wako wa kuipitisha hiyo imani yako katika hili neno ambalo umelisikia. Tunakwenda kumshukuru Mungu, lakini kutakuwa na watu ambao nitaomba nao. Bwana sifiwe.